Hospitali ya macho ya CVT imetoa huduma ya upimaji wa macho bure kwa wananchi waliofika hospitalini hapo leo. Tuungane na mwenzetu Mariam Matundu kwa undani wa taarifa hii.
Dodoma TV imefika katika kliniki hiyo na kukutana na mzee Golden Chinyele ambaye amesema kwa mwaka mzima amepoteza uwezo wa kuona bila kupata suluhisho la macho yake. Amesema baada ya kufika katika kliniki ya macho ya CVT amefanikiwa kurudisha furaha yake kwa kuwa sasa amerudisha uwezo wake wa kuona.
Nilipokelewa kwa mkono bwana, kwa kukamatwa mkono, kwa kuingizwa ndani. Kama Mungu kaanza kunisaidia jana. Ndio chanzo changu cha macho. Kwa sasa hili naona sana, hili naona kidogo.
Mzee Golden Chinyele amewataka watu kufika katika kliniki za macho pindi wanapoona wanaumwa ili kuepusha kupata upofu.
Mungu alisema hivi macho haya alisumbue sumbue au nini, lakini hakuna tatizo lolote. Au we unajua matatizo ya binadamu ni mengi sana. Unajua matatizo ya binadamu mengi. Maana tuna damu, damu yako ikifanya kona kidogo unapata na huruba ingine ya magonjwa ya kufanya nini. Kwa kuitwa kusema niende kwenye hospitali wakanisaidie wenzangu. Mimi nimeanza kugangua mimi mwenyewe sasa sipati dawa ya kunisaidia tena, nikaangalia huko mbele ndio nikaja.
Kwa upande wake muuguzi katika kliniki hiyo ya macho ya CVT Mary Mtengule ambaye alimpokea mzee huyo amesema alikuwa anasumbuliwa na mtoto wa jicho, tatizo ambalo limekuwa likiwasumbua watu wengi hususan wazee.
Tumefanya operation ya kutoa mtoto wa jicho, maana shida yake ilikuwa ni mtoto wa jicho. Na leo kabla ya kuingia kwa daktari lazima tufanye vipimo vya awali kuona anaweza kuona mita ngapi. Babu amejitahidi, ameona mita 3.5. Mpaka atakapokuja ile mita 6 ambayo tunatamani mtu aone mita 6, babu atafika mita 6.
Hata hivyo, jamii imetakiwa kuchukua hatua ya kufika katika kliniki za macho pale wanapopata changamoto ya afya ya macho. Kutoka Dodoma, Mariam Matundu, Dodoma TV.
Dodoma TV ipo kwa ajili yako.